Ukitaja milima mirefu barani Afrika, mlima Kilimanjaro ndio namba moja. Na of course leo hii waandishi wa habari pamoja na viongozi wa serikalini na wasanii wa Bongo Flava pamoja na filamu tupo kwenye harakati za kukwea mlima huo, ambapo siku ya Jumamosi tutapanda mlima huo kwenye Kili Challenge, na of course Mheshimiwa Kigwangalla yeye ndiye atasimamia mchongo mzima. Nimekutana na Amini hapa, ni aje bro?
Bwana poa kabisa.
Uko vizuri?
Ya, niko poa.
Hali ya hewa unaioneje?
Hali ya hewa kwa mimi wa Dar es Salaam naweza nikasema sijaizoea, ila kwa ndani ya muda mchache kwa warm up ambayo nimeifanya nimeweza kuizoea. Nafikiri Jumamosi nitakuwa vizuri zaidi.
Unatarajia kwenda hadi kileleni kabisa kunavyoona mazingira haya?
Ya, cha kwanza nataka nimshirikishe Mwenyezi Mungu aweze kunipa nguvu na afya bora ili niweze kufika kileleni kwa sababu ndio malengo yangu hayo. Ya.
Okay. Una wito gani labda kwa wasanii?
Wito ni kuhakikisha sisi wasanii ambao ni kioo cha jamii tusijite tu kioo cha jamii alafu hakuna yale tunayoyafanya ya ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba tunaweza kutangaza utalii wetu wa ndani ili kuwavutia watu wengine ambao wakija kwa wingi pia taifa letu kipato linakuwa linaongezeka, na pia ni sehemu ya ajira kwa watu wengine ambao wanafanya kazi ya uguide katika sehemu kama hizi, kuweza kupata riziki na kuweza kushiriki katika kugawana na wenzao pia. Yeah.
Una neno lolote labda kwa Waziri Kigwangalla, yeye kama ndio waziri mwenye dhamana?
Mheshimiwa Waziri Kigwangalla nampongeza sana kwa sababu amefanya kazi kubwa na anaendelea kufanya kazi kubwa. Kipindi cha nyuma utalii ulikuwepo, lakini kwa sasa hivi imeonekana nchi yetu sasa hivi watu wengi wanaingia sana katika kutembelea katika mbuga zetu tofauti na kama hivi mlima Kilimanjaro. Anafanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mimi namwombea tu Mwenyezi Mungu azidi kumpa maisha marefu na idea nyingi zaidi za ubunifu kuzidi kuendeleza utalii wetu.
Yes.
Yeah.
Okay, kuna msanii gani ambaye ungehitaji uwe naye kwenye kilele hiki lakini hajaja na unamshauri au endapo itatokea labda issue nyingine au siku ya pili aje na aungane na wenzake kupanda mlima?
Bana, msanii ambaye mimi namshauri ni Peter Msechu. Anatakiwa aje huko.
Peter Msechu.
Peter Msechu maana tumbo lile anatakiwa aje kulipunguza huko.
Poa bwana.
Haya poa, hamna noma.
What's up?
Ni aje?
What's good?
Uko poa eh?
Bab kubwa.
Bwana, hali ya hewa unaioneje hapa?
Ah, bowling like we never do it before. Mwenyekiti, adventure bwana, inakuwaje?
Fresh kabisa sasa. Utalii wa ndani unavyoona hivi, labda Kigwangalla kitu alichokifanya hiki kinaweza kikakuza zaidi utalii wetu wa ndani?
Mheshimiwa Kigwangalla amefanya kitu kizuri sana na hii ni challenge ambayo inabidi tuwa challenge watu wengine. Lakini big shout out kwanza na hongera sana kwa Mheshimiwa Kigwangalla pamoja kwa sababu yeye ni waziri mwenye dhamana ya utalii na maliasili Tanzania.
Yes.
Hii challenge itaibua vitu vingi sana.
Yeah.
Sana sana sana. Kwanza tutatangaza utalii, lakini tutajiweka sehemu nzuri kiafya pia hata sisi watu wengine, kwa sababu kutembea kilomita 10 kwenda na kurudi sio mchezo. Na hayo ni mazoezi tu. Sasa mlima peke yake hapa 8 8 12 12 7, it's not a issue.
Yes. Okay, unaweza wewe utafika kileleni au pengine ulivyoona hapa tu?
Mimi hizi siku mbili nikwambie kitu kimoja. Mimi ndo msanii wa kwanza ambaye nitaandika historia ya kufika kileleni.
Yeah.
Hakuna mtu ambaye anaweza kuamini hilo. Mimi ndo nitakuwa msanii wa kwanza kufika kileleni, na niwaambie tu kwamba nitoe rai kwa watu wengine ambao wananiona labda mimi
Mwanaume wa Dar.
mwanaume sio wa nini. Hapana, wanaume wa Dar tuko strong chief.
Yes.
Hamnaga mwanaume wa Dar ambaye yuko strong. Sisi tuko strong, tuko vizuri. Nikwambie tu kwamba katika Kili Challenge 2019 kwanza waziri yenyewe naye ajiangalie.
Unaweza kumpindua.
Jana sema jana katukalisha.
Jana eh?
Jana kapiga hadi kituo cha kwanza. Kituo cha kwanza unajua ukifika getini hapa afu kuna kilomita 8 zingine kapiga.
Yeah.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa challenge ya mazoezi kan challenge kidogo, lakini tukutane kileleni kama yeye anavyosema.
Okay, shukrani sana.